Naam, barabara kabisa, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia kutana notification, na nikuombe tu kama ndo mara ya kwanza kabisa uenda kawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote unakuwa unazipata. Lakini pia Instagram account yetu nikukumbushe kule ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani zinazojiri kunako viwanja vya michezo mbalimbali vikiwemo vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa, nikimaanisha hapa nyumbani na kule majuu. Basi hapa ndo sehemu pekee kabisa ya kupata habari hizo, lakini pia tunaweza kukusogezea habari za mastaa zinazotrend kupitia social media mbalimbali. Basi tunaambiwa mtambo wa mabao Okwi kurejea pale Simba Sport Club, na tunaambiwa kwamba imeelezwa kuwa Emmanuel Arnold Okwi inaelezwa kurejea tena ndani ya klabu ya Simba ili kuendeleza huduma yake kikosini hapo kutokana na safu ya ushambuliaji ya timu hiyo kusumbuliwa na majeraha. John Raphael Bocco mwenye mabao 7, Meddie Kagere mwenye mabao 4 na Chris Mugalu mwenye mabao 3. Hawa ni chaguo la kwanza la Sven Vandenbroeck raia wa pale Ubelgiji, lakini wamekuwa wakikosekana kwenye baadhi ya michezo kutokana na kusumbuliwa na majeraha. Kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Plateau United uliochezwa uwanja wa New Jos nchini Nigeria, Bocco alianza na Kagere hakuweza kucheza kutokana na kukosa mechi ya fitness. Alishuhudia timu yake ikishinda bao 1-0 ugenini kupitia kwa Clatous Chama akiwa benchi, lakini habari zinaeleza kuwa kutokana na mipango ya Simba kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika, imeweka mpango wa kumrejesha Okwi ambaye ana maelewano mazuri na Clatous Chama, Meddie Kagere na John Bocco na Mohamed Hussein kwa kuwa alishacheza nao msimu wa 2018-19. Nukuu anasema Okwi bado yupo kwenye hesabu za Simba na wakati ukifika anaweza kurejea kikosini, hivyo ni jambo la kusubiri na kuona, kwani hata kwenye usajili wa dirisha kubwa alikuwa kwenye hesabu ila mambo yalikwama, ilieleza taarifa hizo. Lakini msimu uliopita Okwi aliweka ujumbe wa pongezi kwa Simba baada ya kutoa taji la ligi kuu bara mara na kupiga stori na kumwambia Chama kuwa anaamini wataonana hivi karibuni. Ofisa habari wa Simba Haji Manara ameweka wazi kwamba kwenye suala la usajili wataangalia ripoti ya mwalimu inasema nini kisha kuwashusha majembe ya kazi. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia kutana notification. Kama bado, basi hakikisha unafanya hivyo kwa kugusa maneno hayo, lakini pia kutana notification. Lengo tu ni kuhakikisha taarifa zetu zote unakuwa unazipata. Niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Ciao.
Nimekuaje bosi sana? Niko kaa giza.